Mama nikum.
Sasa utalia hapa ama utaniambia ni nini ambacho kinaendelea? Eti Mapozi, ni kitu gani ambacho kinakuliza?
Mama, bora ningesikiliza ushauri wako mama. Mambo kwangu yamekuwa mabaya. Mama, mimi ni kama vile dunia imeniangukia. Mama, dunia imeniangukia. Nikwambie nini mama yangu asiyesikia la mkuu? Mama, mimi ni mfu, mfu, mfu. Nakaribia kukata roho mama.
Hebu uache kukaa hapa na kunitangisha hapa, yani nianze kuumiza kichwa changu. Hebu niambie ni nini kinachoendelea huko? Ni nini kinachoendelea? Kwa sababu Mapozi, nimekuwa nikikuonya we mtoto kila wakati, lakini huwezi kunisikiliza. Kila sehemu unaenda unanivua nguo. Nimejaribu kukuambia Mapozi, kaa kwa utulie nyumbani kama wasichana wengine mpaka pale utakapokuja kupata mwenza wako, lakini hata unisikii. Yaani unaniona mimi kama ni mtu mjinga, unaniona kama ni mtu nisiyejielewa. Mama yako mzazi ambaye nilibeba mimba yako na kuambia kitu hata kunisikia unisikii. Ni nini sasa imefanyika?
Mama, nikikwambia hutoniangalia tena. Naogopa mama, nikikwambia kila kitu kitakuwa kimeisha. Ngoja nikwambie mama yangu, uacha kwanza nikathibitishe, alafu baada ya hapo basi nitakuja kukwambia mama. Kiukweli maisha yangu, ndoto zangu, utajiri niliokuwa na uwaza ni kama vile sina tena, ni kama vile kila kitu kimepotea, ni kama vile kila kitu kimetawanyika. Mama, mama, Mapozi yameisha.
Kama uliona kulikuwa hakuna umuhimu wa kuja kuniambia, ulinifuata wa kazi gani? Ulinifuata ili uniambie kitu gani? Unaenda wazimu kichwani mwako wewe. Ulikuja kunipotezea muda wangu. Mapozi, sikiliza nikwambie, sijui ni matatizo gani ambayo umeshajiingiza nayo, lakini wacha nikwambie, mimi nimekuwa nikiapa nikikuonya kila wakati, nimekuwa nikikwambia kama mzazi wako na haukunisikia. Sasa kwa taarifa yako, lolote litakalokuja katika maisha yako, hilo ni la kwako peke yako. Hatutobeba wote kama mtu na mama yake. Umenisikia?
Labda sio wakati wangu wa mimi kuweza kupata kazi. Yule baba ameniambiaje vile? Kweli kabisa, mimi nimeenda kwa makusudi ya kuweza kupata kazi, anaanza kuniletea masuala ya mahusiano. Sijui hata niseme kitu gani. Mama, popote ulipo pale, nisaidie niweze kupata kazi. Nimechoka. Nitakula nini mama yangu? Nitakula nini? Nisaidie mama. Oh, shangazi. Shikamoo shangazi. Unajua shangazi, tulikuwa tunakuongelea na mama.
Marahaba mwanangu, mbona hujaja kwangu? Hutaki hata kuja kunisalimia? Huyo mama yako ulikuwa unaongea naye nini? Kwa sababu mimi ninavyojua mama yako hanipendi hata kidogo, na hana zuri lolote ama jema lolote la kuweza kuniongelea. Lakini mimi sina ubaya, mimi nimekuja kwa ajili ya kuwaona na pia kukuona wewe mwanangu. Unajua sijakuona muda mrefu, na kwangu kwenyewe hutaki kuja. Sijui wamekwambia huko kwangu kuna nini jamani, eh? Eti Grace, hutaki. Mimi ndiyo shangazi yako niliyezaliwa na baba yako pekee.
Shangazi jamani, mama mbona anakupenda? Alikuwa akuongelei kwa ubaya. Unajua shangazi, nimerudishwa ada na nimeshakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni kama wiki 3 sasa zimepita, na baba na mama bado hawajapata ada. Leo nilikuwa naongea nao, nilikuwa nawaambia kwamba niweze kuja kwako, japo uweze kunisaidia tu ada shangazi. Ninachotaka ni kumaliza shule. Shangazi, siko tayari kuweza kuishia hapa kidato cha tatu. Nilikuwa natamani maliza kidato cha nne na kuendelea mbele, ili baadaye na mimi niweze kuja kuwasaidia wazazi wangu.
Kama baba yako alijua kwamba hakuna ada ya kukupeleka shuleni mwanangu, si angenipigia simu mimi shangazi yako? Sikiliza nikwambie Grace, huyu baba na mama yako hawakutaki maisha mazuri. Unaona wao wenyewe hawajasoma, wao wenyewe wanafanya kazi ngumu. Ngoja nikwambie, twende sote pale kwangu, mimi nitakusaidia ukiwa kwangu, utasoma na kumaliza kila kitu, na kuhakikishia tena hilo, na wala hutojutia uamuzi wa kuja kwangu. Umesikia? Wewe ni mtu mzima sasa, kidato cha tatu ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Unaweza kuongea na baba na mama yako.
Kiukweli shangazi, mpaka nije niongee na baba na mama ili niwaambie kwamba shangazi amekubali kuweza kunisaidia. Lakini shangazi, wewe si utakuwepo mpaka uweze kumsalimia baba na mama?
Kama hawatachelewa ni sawa, kwa sababu mimi nina mambo mengi ya kuweza kufanya. Sio mtu ambaye ninakosa kazi kama wazazi wako. Hapana, ni mtu ambaye niko Na kazi nyingi sana za kuweza kufanya mwanangu.
Sasa mama, utamwona yule mwanamke mwenye kimbelembele atakavyokuja kumvaa kaka Derrick baada ya kaka Derrick kuweza kupata kazi, kwa sababu yule mwanamke hana maisha, hana chochote anachokiwaza, anawaza tu yani namna gani ya kuweza kumlaghai kaka Derrick. Na kaka Derrick alivyokuwa zezeta, yani nitasimama hapo mbele, nitampeleka mpaka mwenyewe atakoma. Siwezi kukubali kabisa huo upuuzi. Alishaichezea hii familia vya kutosha. Sasa hivi atanijua mimi ni nani. Mungu ametujalia, ametuonyeshea neema kupitia kaka Derrick. Sitoweza kuichezea.
Ila mwanangu, unapenda kugombana wewe, sijui ni nini. Hebu tumuombe Mungu. Ndo kwanza kaka yako Derrick ameenda kuanza kazi. Huu ni wakati wa sisi kumuombea, ili huku anapo, unajua makazini nako kuna vikwazo vyake, aweze kuvishinda vikwazo na kufanya kazi kwa bidii. Kiukweli mimi nafurahi sana mwanangu kuweza kupata kazi. Siwezi kukaa hapa na kuweza kumzungumzia mtu mwingine zaidi ya mimi kuweza kumwombea mwanangu. Umenisikia mama?
Sio kwamba napenda kugombana mama. Yule mwanamke alimzalilisha kaka Derrick. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo amemtangaza? Yaani amemtangaza kaka Derrick kiasi kwamba kama kaka Derrick hana akili, hajitambui, hajui analolifanya. Yaani ni kana kwamba, yani mama hata sijui nisemeje. Namchukia yule mwanamke kuliko kitu chochote. Anajiona yeye ndo mtaa mzima, yeye ndo mrembo, mzuri. Yaani hakuna mtu ambaye anamfikia. Wakati mbovu tu kama wabovu wengine. Hana lolote ambalo analolijua. Mjinga kabisa yule.
Hebu bakisha na ya kesho mwanangu. Sio kwamba kila mtu alitakiwa aweze kumpenda kaka yako, na kaka yako alitakiwa ajue kwamba sio kila mwanamke ataweza kumkubali. Mwanangu, usipate hasira eti kwa sababu mtu amekukataa katika maisha yake. Yawezekana hiyo ni baraka mojawapo. Mungu alikuwa hataki kabisa aweze kuwa karibu na wewe ili kuweza kukuharibia maisha. Najua mume wangu umeshangaa sana kuweza kuniona mimi hapa. Ulikuwa unitarajii kabisa, kwa sababu hata hapa ofisini najua kuna kisichana ambacho unacheza cheza nako. Lakini wacha nikwambie, wacha kuendelea kuua hao wasichana wadogo. Utawamaliza hao wasichana wadogo ambao wanataka shilingi 200 300, wanasahau kwamba wana maisha ya baadaye. Kuna kasichana kako kamoja tayari nimeshakaambia ukweli. Sasa ni jukumu lake chenyewe kuamua kunyoa ama kusuka. Na ukiniona nimeitwa kwenye media kwa sasa ni kuenda kukuanika. Hebu acha kelele zako. Hakuna mwanamke yoyote ambaye mimi namlazimisha. Umenisikia vizuri wewe? Mimi sikutaki Megan, na wala siko tayari kuweza kuwa na wewe. Tuko pamoja kwa sababu ya watoto, nothing more. Hao wasichana kama wameamua kuwa na mimi na kuweza kushiriki na mimi katika mapenzi bila kutumia kinga, hiyo ni jukumu lao, sio jukumu lako. Wewe unateseka na vitu gani mpaka unapita na kwenda kufuata mmoja mmoja ambaye ninayetembea naye? Ni kana kwamba vile bado unanipenda, bado hujaponyeka katika moyo wako na kuamini kwamba Paul amekuacha. Kwanza ngoja nikwambie wewe mwanaume, kama unafikiri kwamba eti Megan hawezi kukaa bila wewe, ni kana kwamba unachanganyikiwa. Nimechoka kuona wasichana wadogo wakiwa wanapata majeraha ya moyo ya maisha yao wakati bado hawajatimiza ndoto zao. Nimechoka kuona ukiwa unawaambukiza wasichana wadogo. Hilo ndo maumivu yangu ninayoyapata, na ni jukumu langu mimi kuweza kuwalinda. Na nimekuambia hii tu ni kuweza kukupatia taarifa. Nadhani utakuwa umeelewa sasa. Umenisikia Bwana Po? Mkurugenzi, mbakaji na msambaza virusi vya ukimwi. Mimi najua wadudu wameingia katika kichwa chako, tena wanakutekenya vibaya mno. Badala ya kukaa chini na kuweza kutatua matatizo uliyokuwa nayo katika iko kichwa chako, unakaa na kuanza kunifuatilia Po. Bwana Po, mimi nina pesa na wala sifi leo wala kesho, wala kuwa na ukimwi sio mwisho wa maisha. Hunioni kwamba ndo ninazidi kung'aa? Sasa kwa taarifa yako, mke wangu, unaweza kuamua popote ukaenda. Mama watoto wangu, jemedari wa maisha yangu, basi niseme hivyo, najua utakuwa umeridhika. Nenda kalale. Sasa mume wangu, kama unafikiri kwamba mimi nacheza cheusi chekundu, kaa ukisubiria kwa hamu, ukiona yale ambayo mimi nitakayoyafanya. Nasema tena, wewe endelea kukaa ukifikiria kwamba mimi nacheza mchezo wa pata potea. Sasa kwa taarifa yako, nitakuwa nimekuanika na hakuna mtu tena atakuangalia. Nadhani na wengine wanaweza wakakataa ushirika na wewe kabisa, kwa sababu wewe ni nusu ya muuaji. Wewe ni muuaji, naweza kusema hivyo. Mama mkwe, mbona umeshindwa kuongea naye mpaka mwanao ameondoka? Mimi nikadhani umeshamkalisha chini na kumwambia kwamba tabia zake mimi Habiba sizipendi.
Nitakuja kumpeleka mbio na moyo wake ukapate kusimama, mje mnilaumu baadaye. Natumai ushaongea na kijana wako. Mama mkwe, mimi nakwambia kabisa na kuonya. Mimi sio mtu wa kuchezea, kwa sababu amekuwa akinichezea cheusi chekundu muda mrefu sana, na sasa hivi siwezi kuruhusu hilo kabisa. Mama mkwe, nimeteseka vya kutosha jamani, sio mimi tena Biba.
Wakati ulipokuja kunifuata nyumbani kwangu, ulikuja kunichukua kama mwalimu ama ulikuja kunichukua kama nikusaidie? Sasa kama na kwanza nikuulize kitu. Hivyo vitu wanavyotembeza ni vya kwako, ameng'oa katika mwili wako ama ni vya kwake? Umekuja eti unaniambia kwamba najua umeongea na mtoto na akifa ama hata kinyong'onyea mashavu utanibeba huko mgongoni kwako. Huyo ni kijana tena rijali kabisa, ni mtoto ambaye nilizaa ili aweze kuja kuwa simba na kutafuna nyama zote atakazokutana nazo.
Unajua mama mkwe, wewe unielewi vizuri. Unasema umezaa simba la kula nyama kila mahali. Nyama ya nani? Sasa alipokuja kunioa mimi ndo nyama pekee ambayo alitakiwa ale. Mama mkwe, kwa taarifa yako, kama kazi imekushinda, naenda peleka upara wako nyumbani kwako, sio hapa nyumbani kwangu. Hutakuja kunipangia ni nini cha kufanya katika nyumba yangu. Nilijua wewe ni msaidizi, japo na kichwa yako ngumu kidogo, nilijua kwamba ungenisaidia na mtoto wako aweze kukuelewa, lakini naona hiyo kichwa ikamati. Naona nyaya zishakamata kitambo kirefu kabisa. Naomba utoke.
Wewe ni nani wa kunipangia namna ya kuishi? Eti wewe uliyevaa mawigi, mawigi yenyewe yameanuka, yananuka ngozi, yamegandana na ngozi. Hati uje uniambie mama mkwe kimepata kimeshuka, unataka kwanza kunidandia. Wewe ni nani? Ni mume wangu. Wewe ni mume wangu. Ulipomuona kila kitu mpaka miguu ikacheza, nywele zikacheza, masikio yakacheza, nilikwambia uolewe naye. Sasa usije ukaniletea balaa. Usije ukaniletea balaa. Wacha mtoto aweze kuonyesha msonobari wake.